Wakati kesi ya PDIDY ikiwa inaendelea kushika hatua tofauti tofauti na mapya mengi yakiwa yanaendelea kuibuka kuhusiana na kesi ya mwamba huyo Combs, sasa unaambiwa naye ameibua jipya lingine asubuhi hii ambapo ameishutumu serikali kuvujisha taarifa zake. Can you imagine mwamba kesi zote zile alizonazo, lakini bado anaendelea kupambana na unaambiwa na yeye anadai kwamba serikali imevujisha taarifa zake kinyume na sheria. Rapper Diddy aliwashtumu mawakala wa shirikisho na waendesha mashtaka kwa kuvujisha taarifa zake kinyume na sheria mahakamani siku ya Jumatano. Combs amezuiliwa bila dhamana baada ya kukamatwa na kushtakiwa mwezi uliopita kwa ulanguzi wa ngono kwa nguvu, usafiri wa kujihusisha na ukahaba na kula njama za kulaghai. Mawakala wa PDIDY wamedai kuwa taarifa hizo zimesababisha kumchafua star huyo na huenda mahakama ikashindwa kutoa haki kwa star huyo. Wanadai video ambayo ilirushwa hewani na CNN Diddy ikimuonesha Diddy akimshambulia ex wake Cassie Ventura ilikuwa ni sehemu ya kampeni iliyoongozwa na serikali ya kuchafua sifa ya Diddy na upendeleo wa maoni ya umma kabla ya kesi yake kusikilizwa. So hii imekuwa ni story kubwa sana na wengi wamekuwa wakistaajabu kwamba kwa R. Kelly ni kama anajua sheria hivi na huenda akashinda katika hii kesi. Nataka kusomea baadhi tu ya comment usikie kile ambacho nakisema. Anasema wazungu watakuwa wana yao kwenye hili kwa kweli. Anasema mwamba huyu hapa. Anasema he is right to breach confidentiality. Anasema mwamba anapindua meza suni kama amwamini. Anasema du, taarifa hizi. Anasema jamaa mbishi sana. Anasema au amrusi akaonane na Baba Levo. Wazee anasema sijapenda hata kidogo, ameandika hiyo. Anasema mzee wangu, anasema kuna siku unajua PDIDY atashinda hii kesi, hamtoamini. Mmoja kati ya wadau wamesema hapo, anasema yale yale ya Tundu Lissu. Ameandika hivyo. Huyu hapa anasema Diddy utadhani yeye ndiye wakili, yeye ndiyo jaji, bado anajihisi ana power. Bado anajihisi ana nguvu. Hizo ni baadhi tu ya comments. Kwa hiyo Diddy bana ameishtumu serikali kuvujisha taarifa zake kwa kuvunjwa sheria za kwenye mitandao na mambo kama hayo. Watu wameanza kupata wasiwasi juu ya kesi hii ya Diddy kwamba huenda hii kesi ikaja huko mbeleni Diddy akashinda kutokana na namna ambavyo mwamba anajiamini na amekuwa akiendelea kupangua yale yote ambayo yanazungumzwa kumuhusu katika kesi hii ambayo.